Kuna taarifa kutoka jijini New Delhi nchini India ambayo inasema daktari mmoja apandikiza Bluetooth kwenye chumba cha mtihani alichokuwa akifanyia. Habari zaidi inasema kulingana na afisa wa chuo kikuu, mwanafunzi wa mwaka wa mwisho wa udaktari anachunguzwa baada ya kudaiwa kufanya udanganyifu ndani ya chumba cha mtihani kwa kuweka kifaa kinachojulikana kwa jina la Bluetooth kwenye sikio lake. Mwanafunzi huyo anayesoma udaktari katika chuo kikuu cha binafsi alikuwa akifanya mtihani wake wa mwisho katika chuo cha Mahatma Gandhi Memorial, ikiwa ni mara ya kadhaa tangu ajiunge na chuo hicho miaka 11 iliyopita. Mkuu wa chuo hicho Bwana Sanjay Dixit amesema mwanafunzi huyo alipatikana na simu ya mkononi kwenye mfuko ndani ya suruali yake iliyokuwa imeunganishwa na kifaa hicho kinachojulikana kwa jina la Bluetooth, ambavyo vilikuwa vimepandikizwa kwenye masikio ya wanafunzi wawili kupitia njia ya upasuaji. Kamati ya DAV au DAVV itatoa uamuzi juu ya kesi hiyo inayowakabili wanafunzi wote wawili. Visa vya wanafunzi kukamatwa wakifanya udanganyifu katika mitihani kupitia njia za ujanja ujanja zimekuwa sio jambo geni nchini India, ambapo kuna idadi kubwa ya watahiniwa kuzidi nafasi za kazi zilizopo. Ili kuendelea kupata taarifa mbalimbali, endelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu nyingine katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili kuendelea kupata taarifa zaidi. Ni mimi mtangazaji wako, naitwa Festo John Mchodo.